Boga la wachawi. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo bibi mmoja alokuwa akilima maboga. Bibi yule alilima maboga yale kwa miongo mingi na akaweza kutengeneza pesa kubwa sana. Hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfikia kijijini pale, kwani alikuwa na mashamba makubwa sana maboga. Wafanya biashara kutoka mjini walikuja na kuchukua maboga katika shamba lile. Basi bibi yule aliendelea kutengeneza kiasi kikubwa cha fedha, lakini watu wote waliomzunguka waliendelea kuwa maskini wa kutupwa. Na cha ajabu, katika shamba lile hakuonekana mtu yoyote aliyehusika katika upanzi wa mazao yale, wala upanzi wa usaidizi katika shamba lile, bali kila mmoja aliamaki kuona kila msimu mama yule akiendelea kuvuna mazao yaliyokuwa makubwa sana kushinda wote, na yalikuwa ni mazao makubwa ya kupigiwa mfano. Wahenga wanasema lisemalo lipo na kama halipo laja. Wanakijiji walibaki kugubikwa na maswali wakijiuliza, iweje mama huyu asionekane anafanyisha kazi wafanyakazi na bado anaendelea kuvuna mazao yaliyokuwa mengi hivi? Haiwezekani, huyu mama atakuwa mchawi, sio bure. Lakini siri iliendelea kubaki kwa yule mama mwenyewe, maana hakuna mtu yoyote aliweza kufahamu siri. Na leo nitajitahidi kukuibia siri ile aliyokuwa akifanya yule mama, sio nyingine, ni boga. Cha ajabu ni kwamba mama yule msimu ulipoisha alivuna maboga yote, lakini cha ajabu alilibakiza boga moja shambani. Boga hilo lilikuwa limekauka haswa na hakuna yoyote aliyojua kwamba lile boga lilikuwa lina kazi gani shambani. Lakini majibu yalikuja kuja baadaye. Kumbe ilikuwa hivi: yule mama usiku alienda katika shamba lake, kisha aliliamuru lile boga. Lile boga liliweza kutoa mbwa watatu. Wale mbwa walienda kufanya kazi mbaya ya ushirikina kijijini pale. Ilienda kuwaleta watu wengine ili waweze kusaidia shughuli za shamba. Na cha kushangaza ni kwamba watu katika kijiji kile walikuwa wakipotea, wengine wakifariki kwa njia za kutatanisha. Hakuna yoyote aliyofahamu walienda wapi. Kumbe yule mama aliwachukua watu wale na kuwafanya misukule, walienda kumtumikia mama yule katika shamba lile la maboga. Mama yule aliendelea kupata kipato kwa njia za kutatanisha. Hakuna yoyote aliyofahamu anapataje mazao yote yale. Lakini siku moja yupo kijana mmoja mdogo sana anayekadiriwa kuwa na miaka 8 hivi, aliweza kuota ndoto moja ikimwambia, kijana, nafahamu hapa kijijini mnayo changamoto kubwa sana msiyojua. Watu wenu wanapotea pasipo kujua wanaelekea wapi. Lakini kijana, nitakufanya utakuwa jasiri. Unamfahamu yule mama mlima maboga? Nenda katika shamba lake, likate lile boga linaloonekana kuwa changa kuliko lote. Endapo kilikata hilo boga, watu wako wote waliopotea katika kijiji hichi mtaweza kuwaona, na hizo mali za huyo mama anazojidai nazo zitaweza kuondoka. Lakini siri hii usimueleze yoyote, nenda ukafanye wewe. Kijana aliamka asubuhi na kushangaa ndoto ile. Alijiuliza, hivi hii ndoto itakuwa ya kweli? Namkumbuka na mjomba wangu alipotea, sikufahamu alienda wapi. Lazima nikaitimize hii ndoto, angalau niweze kuona kama nitaweza kumuona mjomba wangu nilompenda sana. Basi kijana alichukua kipande cha kisu na kuelekea katika shamba la yule mama.
Alipofika kule shambani, ulikuwa ni muda ambao mavuno yamemalizika. Alichukua kisu na kukata kikonyo cha lile boga. Cha ajabu ni kwamba alihamaki sana kuwaona watumishi wengi wakiwa shambani, wale watu waliokuwa wamepotea katika kijiji kile. Mala na mali za yule mama zote ziligeuka kuwa udongo. Hakika mama aliweza kupata aibu iliyokuwa kubwa sana. Watu wa kijiji kile waliona yule mama haifai kabisa kuendelea kuishi katika kijiji kile. Walimfukuza mama yule na kuelekea mbali. Mama alienda kuanza maisha mengine ambayo awali hakuyazoea. Watu wa kijiji kile walihamaki kuwaona ndugu zao waliopotea kwa miaka mingi. Ndugu yangu, umerejea? Ulikuwa wapi? Tulikuwa tukifanyishwa kazi kwenye shamba la yule mama. Amenichukua, huu ni mwaka wa 5. Nadhani mlikuwa mnajua kwamba mimi nilishakufa, lakini bado niko hai. Wananchi wote ilikuwa ni sherehe kubwa sana kuwaona ndugu zake na ndugu wengine wamerejea. Na hadithi yangu ya Boga la Wachawi imekomea hapa. Imeletwa kwenu nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine, inajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Ungependa kutazama hadithi nyingine nzuri kama hizi? Kama jibu ni ndio, bofya video yoyote iliyo mwisho wa video hii. Asante.